Tanzania kidogo swala la madawa ya kulevya imekuwa ni kitu ambacho kinawasumbua wasanii wengi sana. Unakuta mtu anaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Tumeona Chid Benz akikamatwa mara kadhaa, lakini pia kuna wasanii wengine ambao huenda unawafahamu pia direct kama kina Ray C walikuwa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Vipi kwa upande wa Kenya?
Kwa upande wa Kenya nafikiria hatuna hiyo sana. Hatuko very hatuna hiyo mambo ya madawa sana. But nilipenda vile mliweza kumchukua Chid Benz mara ya pili na kumpatia another chance. Ingawapo nimesikia bado kuna hapa na pale nasikia fununu, yani bado anaonekana na madawa ama ameweza kushikwa na polisi. But Kenya naweza kuambia nyinyi kama mafans wetu ni kwanza mambo ya madawa ukianza ni ngumu kuacha. So msimchukulie kama alipatikana mara ya kwanza mkampeleka rehab, amerudi tena, msi give up na yeye kwa sababu it's something that itatoka pole pole. So mkimwachilia ndo ata lose hope, ataendelea hivyo. Lakini pia sisi kama wasanii tunafai, I think tunapata a lot of stress when muziki yako I hit, unapata artist wengine wadogo wanakuja wanakupita, ama unasikia kwa society bado siku hizi watu wakutambui, so una give up na life. So hata kwa leo artist wajaanza kutumia madawa, wasi give up na life yao, waweze kuendelea. Wanaamka tu asubuhi, wanamuomba Mungu, wanaweka Mungu kwanza na mambo itakuwa shwari.
Okay. Cha kuwaambia cha mwisho mashabiki zako wa East Africa ambao wanatazama sasa hivi Bongo5, kama Gabuu ukiwa kama mmoja member wa P-Unit, chochote kizuri cha kuambia?
Shukran sana kwa kutukaribisha Bongo East Africa. We are here to stay. Tumekuja kuwapatia flavor zetu za Kenya. Tunaomba muweze kutu accept. We're not gonna let you down. Yani follow me, follow Gabuu P-Unit kwa IG. Uweze kuona pia step zangu zenye na make, ma move zangu na make na watu wa Tanzania. Kuna vijana wangu wawili nimewaleta wanaitwa Cooley Hayes. Naomba pia muweze kuwasikiza ngoma zao, usikize wanafanya nini. Hii ni mara ya kwanza wamekuja hapa Tanzania. Wamefanya hiyo collabo na wamefanya video na Hanscana, na pia wamefanya collabo na one of your guys. So maybe nitawachia hao wakikuja watawaambia wamefanya na nani na step zao pia ni gani.
Okay, asante sana.
So nimeshukuru sana Bongo5, big up.